Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ulikuwa na mtaji kiasi kidogo, usione kwamba mtaji wako ni mdogo. Ona kwamba mtaji wako kila baada ya siku utazidishwa. Afu ukija hapa uje ukisema hivi, na shida yangu naiacha pale, sitaondoka nayo tena. Kama ulikuwa nalala kwa shida, useme Bwana, sitalala tena kwa shida kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame sasa Kristo, maana Kristo anataka anza achilia mema juu yako, uponyaji juu yako, kibali juu yako, heshima juu yako. Ulikuwa huna heshima, tayari heshima inaanza shushwa katika jina la Yesu. Amen. Wewe unaanza kiri nini kuanzia sasa? Amen. Juu ya tumbo lako unakiri nini? Juu ya uzao umekiri nini? Juu ya kazi umekiri nini? Shangilia Bwana. Basi leo tuko na Apostle Samuel na tutampokea madhabahuni wote tukishangilia mtumishi wa Mungu Apostle Samuel Lumbu atakaribia tukiwa tunashangilia kwa makofi makubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu nyote. Nina shukrani kubwa za dhati kwa Pastor Prophet Elvis Shukuru kwa kunipa tena nafasi niweze kusema kwa niaba ya Mungu mbele ya kusanyiko la watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaanza leo kongamano letu la tangazo la ukiri, lakini huko tuko tukizungumzia kuvunja magereza ya kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kupoteza muda, tutakwenda katika kitabu chetu cha Nabii Ezekieli. Ezekieli sura yake ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Karibu kijakazi wa Bwana kutusomea.
Tasoma Ezekieli sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6, anasema: Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Mstari wa 4 anasema, na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5 anasema, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6 anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigagaa katika damu yako, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Amen.
Amen. Tukae. Asante Roho Mtakatifu katika jioni ya leo, jioni njema na jioni ya baraka. Mimi ni kama mtoto mdogo tu, sijui kuongea, lakini mwalimu mwema na mwalimu wa ajabu ni wewe Roho Mtakatifu. Acha useme nasi katika jioni ya leo ili tuweze kusema kama Daudi alivyosema katika Zaburi yake kwamba Bwana unena mara moja nami usikia mara mbili. Baba, ninaomba masikio yetu ya rohoni yakafunguliwe, na wewe pia ukaseme nasi Roho Mtakatifu, ukaseme nasi kwa viwango vikubwa, na ili neno ikawe chachu ya kubadilisha maisha yetu, ikawe mwanzo wa kutupeleka katika viwango vingine. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini hivyo, amen. Na tumesoma katika kitabu cha Nabii Ezekieli. Ezekieli ni miongoni mwa manabii wakuu, maana manabii wakuu wako wanne katika Biblia. Kuna Isaya, kuna fuata Yeremia, Ezekieli na Daniel. Huyu Ezekieli amepewa ujumbe muhimu sana na Bwana. Bwana amemwambia Ezekieli, nenda we Ezekieli ukaseme na Yerusalemu, ukawajulishe machukizo yao hawa watu wa Yerusalemu.
Akaanza kusema hivi, Bwana Mungu huambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Ina maana jambo la kwanza, Mungu anaanza kushughulika na mahali pa kuzaliwa. Unajua mahali pa kuzaliwa pana ushawishi mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana ukiangalia hata katika kitambulisho chako huwa wanaandika tarehe ya kuzaliwa kwako na mahali ulipozaliwa. Kuna vitu vina ushawishi katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni mahali pa kuzaliwa. Alafu jambo la pili, akaenda akaanza kumwambia, kwanza wewe pamoja na asili yako watoka katika nchi, asili yako umezaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako. Jambo la pili, anaanza kusema habari ya wazazi. Anasema Mwamori alikuwa baba yako. Ina maana baba au mama wa mtu wana ushawishi juu ya maisha ya mwanadamu. Na ukishuka hatua ya tatu, anasema siku ile uliyozaliwa. Jambo la tatu, siku ya kuzaliwa kwa mwanadamu kuna mambo makubwa huwa yanafanyika katika maisha yake. Na ndio maana ukiangalia kitu kimoja kitakushangaza sana. Kuna kitu ambacho siku Ayubu alianza kupata matatizo, alilaani siku mbili katika maisha yake. Alilaani siku ya kuzaliwa kwake na akalaani siku ambayo alitungwa mimba katika tumbo ya mama yake mzazi. Sasa ukienda hapo chini, mimi ninashuka kwa haraka. Anasema siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Na unajua haiwezekani mtu azaliwe alafu kitovu chake hakikukatwa. Ni binadamu aina gani? Ina maana katika habari ya kitovu tutapita huko. Kisha akasema siku uliyozaliwa ukuoshwa maji, ukutiwa chumvi, wala ukupewa nguo za kitoto. Lakini siku ile ile uliyozaliwa ulitupwa nje uwandani. Ina maana kuna watu matatizo yao yalianza hiyo hiyo siku ya kuzaliwa kwao. Walianza kukataliwa siku ya kuzaliwa kwao, walianza kuumwa siku ya kuzaliwa kwao, walipoteza vitu vyote siku ya kuzaliwa kwao. Kisha akasema na nilipopita, ndo Mungu anasema sasa, na nilipopita karibu na wewe nikakukuta umetupwa uwandani, na ulipokuwa nikakukuta ukiwa katika damu yako, na katika damu yako ulikuwa ukigaagaa. Nilipopita, Mungu akasema nilipopita nikakuona, kwa upendo wangu nikakuona, nikasema na wewe ishi katika damu yako, ingawaje uko katika damu yako ishi tena. Sasa nataka tujifunze kitu kimoja. Kuna magereza mengi sana ambayo yamefunga familia nyingi katika dunia hii, na watu wengi huwa wanafikiri magereza yanayoweza kufunga maisha ya wanadamu tu ni uchawi, ni mapepo, ni nguvu za giza. Lakini kitu cha kushangaza, kuna magereza mengine ambayo huwezi kuyatilia maanani, lakini ndiyo yana ushawishi katika maisha yako. Kuna magereza mengi sana, lakini katika kongamano hili kama Bwana akituwezesha, tunaweza kujifunza magereza matano ya kifamilia. Na haya magereza matano yamekuwa ni chanzo cha watu kushindwa kupanuka, cha watu kushindwa kufanikiwa. Na gereza la kwanza ambalo tutaanza nalo katika kongamano letu, Mungu anasema nini katika ule mstari wa 6 ninaupenda sana? Anasema, nami nilipopita karibu nao nikakuona. Haleluya. Acha niseme kitu kimoja. Yawezekana watu hawakuoni, yawezekana watu wanakutupa, yawezekana watu hawakuoni. Unajua, unaweza kukaa na watu na watu hawakujui, unaweza kukaa na watu na watu hawakuoni. Ingawaje watu hawakuoni, kunaye mtu akikuona anabadilisha maisha yako, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Asema nilipita karibu nawe nikakuona. Sikiliza nikwambie, usijali kama watu hawakuoni. Yawezekana unalia watu hawakuoni, yawezekana unalia watu hawakusikii, yawezekana unalia watu hawana haja na wewe, wakikuangalia wanakuona wewe hamna kitu, lakini kunaye mtu akikuangalia akuoni leo, anaiona kesho yake. Na ndio maana alipopita, alipomwona Gideon, jina la Bwana libarikiwe, alipomwona Gideon akamwita wewe shujaa. Na wakati Gideon alikuwa bado hajapigana vita, unajua Mungu anayataja mambo yatakayokuja kuanzia leo, na ndio maana anaitwa, sikiliza, Mungu anaitwa, Yesu anaitwa Alpha Omega. Usiseme Alpha and Omega. Ina maana Alpha Omega at the same time, eko kwenye beginning Na yuko mwisho. Ina maana Mungu kwa wakati mmoja yeye yuko mwanzo na yuko mwisho. Ina maana anapokuona anauona mwisho wako tangu mwanzo. Anasema nilipopita karibu na wewe nikakuona. Ukisema Mungu ni Alfa na Omega unakosea. Mungu ni Alfa Omega. Ina maana ukisema Mungu ni Alfa na Omega, ina maana kwanza anakuwa mwanzo na baadaye atakuwa mwisho. No, Mungu at the same time yuko mwanzo na yuko mwisho. Ina maana anapokuona yeye anaioni leo yako, anaona kesho yako. Na ndio maana acha watu wasikuone, Mungu akikuona anaiona kesho yako. Na anapokuita akuiti jina lako la leo, anakuita jina la destiny yako. Akamwambia hewe shujaa. Gideon akaanza kujifasiria, mimi ni kabila. Unajua kuna vitu unakiri ni vitu vya kujidhalilisha. Kuna vitu unakiri. Sikiliza, mazingira ulionayo isikupe wewe natangaza vitu ambao ni hasi. Haijalishi unatembea na ndala, haijalishi unatembea katika shida, tangaza vitu chanya katika maisha yako. Maana kesho yako sio kama leo yako. Kesho yako ni kubwa sana. Jifunze mwaka huu kutangaza vitu kinyume na jinsi ulivyo. Maana sikiliza nikwambie, huwezi kuitwa shujaa wakati haujawahi kuua hata mbwa. Lakini Mungu alimuita Gideoni shujaa na wakati hajapigana vita. Tena ukiangalia alikuwa ni muoga. Mungu akamwambia unaweza kushuka kwenye kambi la Wamidiani. Akasema basi mchukue mtumishi wako Pura. Mungu alijua ni muoga huyu, acha nimshushe ili ajitambue. Aliposhuka akasikia watu wanapiga story, wanasema nimeona mkate wa shairi unashuka juu, umeigonga hema yetu, imepinduka, kichwa chini miguu juu. Mmoja akasema ule ni upanga wa Gideoni. Gideoni aliposikia sasa, yes, niko shujaa, wanaanza kunitambua na sijawapiga bado. Wewe kesho yako sio kama leo yako. Katika kongamano hii tabiri, tangaza vitu ambao, kiri maneno makubwa, hapana kukiri umaskini. Sikiliza, viatu vyako vya leo sio vya kesho. Marafiki wako wa leo sio wa kesho. Viwango vyako vya kesho sio vya leo. Kaanza kukiri sawa sawa na kesho yako. Sikiliza, Biblia inasema ulitupwa. Kuna watu wamekutupa, lakini Biblia inasema, Mungu anasema nilipopita kati pembeni yako. Haijalishi. Unajua uzima, Biblia inasema ni heri umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Anasema nilipokukuta katika damu yako nikasema ishi katika damu yako, ishi katika damu yako. Ina maana pumzi ya uhai ni mtaji katika maisha yako. Ukiwa hai utapata vitu vikubwa. Ukiwa hai utaishi mambo makubwa. Anasema nilipopita karibu na wewe nikakukuta unapambana katika damu yako. Sikiliza, gereza la kwanza ambalo tutaanza nalo ni damu iliyo ndani yako. Sema amen. Sema amen. Unajua damu iliyo ndani yako ndo gereza la kwanza ambao ni kubwa, ambao watu wengi hawaitambui. Acha tuende pamoja, utanielewa tu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika vita vyote alivyo navyo mwanadamu, hakuna vita iliyo kubwa kama vita ya damu. Kwa sababu gani? Unapopambana na madhabahu iko nje yako. Unapopambana na uchawi uko nje yako. Unapopambana na mapepo hayakai kwenye damu, yanakaa kwenye nafsi yako. Sema amina. Unapopambana na wachawi hawakai kwenye damu yako. Ina maana damu ni vita kubwa. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho utaishi nacho. Ukijaribu kuondoa damu yako utakufa. Ina maana damu iko ndani ya maisha yako. Na ndio maana vita ya damu haiwezi kulinganishwa na vita ya kichawi. Na ndio maana watu wengi wamepiga wachawi sana, wamepiga vita vya kichawi vimedondoka. Kwa nini hajaenda? Amepiga majini, hata kwenye ndoto yamepotea, yamesarenda. Amepiga madhabahu zimevunjika na vimesambaratika. Lakini mpaka sasa kuna kitu bado kangali kana block future yake, anaiona. Anaona destiny yake vizuri. Anaona kuna kitu kinakuja. Sikiliza, mtoto wa Mungu yeyote ambaye yuko kiroho ana sense kila kitu kinachokuja katika maisha yake. Even baraka zake huwa anazisense. Even hata akitaka kuumwa anaweza kusense kama kuna kama magonjwa kanakuja. Na ndio maana inasemekana hivi, unajua ambulance haiwezi kuja mahali ambapo hakuna matatizo. Ukiona ambulance mtaani kwenu mjue kuna mgonjwa au kuna ajali au kuna mtu amekufa.
Ukiona polisi anaingia kuna tatizo. Lakini Wakristo wengi huwa wanaombea magonjwa mpaka wakiwa wagonjwa. Uponyaji unaombewa even na hujawa mgonjwa, unaanza kuomba uponyaji kwa ajili ya maisha yako. Ni kwamba wakati, sikiliza, kinga hakuna gharama kuliko kutibu. Ina maana maombi inaweza kukaa inaningilia katika maisha yako. Ina maana unamuomba Mungu uponyaji, hata kuna kaugonjwa kanapotaka kuinuka, tayari maombi ilitangulia na kusambaratisha ugonjwa katika maisha yako. Ina maana vita ya damu ni vita kubwa sana. Na ndio maana watu wengi wanashinda na matatizo makubwa, wanashindwa kupenya, ni kwa sababu kuna vita katika damu yao. Kuna magereza. Haleluya. Sikiliza, kama kuna magereza ya mwilini, pia kuna magereza ya rohoni ambayo yameblock familia nyingi. Sasa sikiliza nikwambie, familia ni kitu kitakatifu. Familia ni mpango wa Mungu. Na ndio maana adui shetani anajua akiharibu familia anaharibu kanisa. Akiharibu familia anaharibu taifa. Haleluya. Sasa kama kuna taifa nzuri ni kwa sababu kuna familia. Na katika Biblia kuna families of destiny. Kuna familia ambazo Mungu alizitumia familia zote kuwa jukwaa na madhabahu yake kwa yeye kufanya vitu vikubwa. Lakini kama adui akiwaweka watu gerezani, hawawezi kumtumikia Mungu. Ndio maana Zaburi moja inasema kwamba tulipokuwa katika nchi ya kigeni walituambia tuimbe nyimbo za Sayuni. Akasema tutaimbaje tukiwa katika nchi ya kigeni? Ina maana Miriam Misri hakuweza kuimba, lakini walipovuka bahari ya Shamu, hapo ndipo alianza kumtumikia Mungu. Hakuna sifa ndani ya mtu aliyefungwa. Haleluya. Hauwezi kuta mfungwa kwenda na sifa haleluya kwa anacheka. No, wafungwa wote wana huzuni kwa sababu wako gerezani. Lakini siku ambayo anatolewa, meno yake yote 32 itaonekana. Na itaonekana kwa sababu yuko huru. Na ndio maana kuna familia nyingi, hata familia yako ni familia kubwa sana. Ni familia ambayo Mungu anataka iwe jukwaa lake, iwe madhabahu yake. Lakini adui ameblock familia nyingi na kuziweka katika magereza ili hizi familia zishindwe kumtumikia Mungu. Haleluya. Nikupe mfano kidogo. Kama Mungu angelichukua familia kina Pastor Shukuru akaiweka gerezani, sema amina, ungepata nabii. Unajua kuna watu wanasemaga hivi, oh, kwa nini familia kaka na wadogo zake wote wanakuwa watumishi wa Mungu? Hii ni uongo. No. Haruni alikuwa kuhani mkuu. Miriam dada yake ya Musa alikuwa nabii. Musa alikuwa nabii. Familia nzima alikuwa watumishi wa Mungu. Hata kama mfano, mimi kwenye familia yangu mimi ni apostle. Mdogo wangu ni pastor yuko Marekani. Na mwisho ni mwingine ni nabii. Na dada zangu wawili ni manabii. Ina maana all the family ni watumishi wa Mungu. Na kukiangalia kwenye ukoo wetu ni ukoo wa kitemi, ni ukoo wa watu wa giza. Ina maana kuna familia nyingi, ni familia ya destiny. Ni familia ambayo Mungu ameitengeneza kuwa madhabahu zake. Lakini kwa sababu ya magereza, kusudi la Mungu linashindikana. Lakini kwa Zaburi moja anasema nini? Tusome Zaburi hii. Zaburi ya 68 mstari wake wa 7. Zaburi ya 68 mstari wa 7. Biblia inasema nini? Anzia mstari wa 6.
Zaburi ya 68 mstari wake wa 6 anasema,
Aha.
Zaburi 68 mstari wa 6 anasema, Mungu huwakalisha wapweke nyumbani,
Mungu huwakalisha wapweke nyumbani,
huwatoa wafungwa wakae hali ya
huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanya nini?
kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu.
Amen. Napenda tu ile A yake. Anasema kwanza Mungu anawafanya wapweke, anawapa mali, anawapa familia. Sema amina. Na jambo la pili, anawatoa wafungwa magerezani ili wakafanye nini? Ili wakae katika hali ya kufanikiwa. Ina maana mtu yeyote ambaye yuko gerezani, katika magereza ya kiroho, mafanikio yatampiga chenga. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja katika ajenda yake, anapoanza kutangaza atakachofanya, akasema nini? Roho wa Bwana amempaka mafuta kutangaza habari njema kwa maskini na wafungwa wapate kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana katika ajenda ya Yesu Kristo anasema pia ana kibarua cha kufanya, na kile kibarua alicho nacho ni kwamba wafungwa nao wapate kufunguliwa. Na Yesu hakuwa anazungumzia habari ya Segerea, sema amina. Hakuwa anazungumzia habari ya Isanga, Na ndio maana wakati Yohana alitupwa ndani alisikia lile neno akasema, mkamuulize ni yeye au si. Maana Yesu alisema anawaweka watu anawafungua, kwa nini endelea kuwa magerezani? Yesu hakuja kuwatoa watu kwenye magereza ya Isa, ya nini? Magereza ya Segerea. Alikuwa anazungumzia magereza ya kiroho ili kuhakikisha kile ambacho Isaya alichosema katika Agano la Kale. Ina maana hata Yesu mwenyewe anajua kwamba kuna watu wamefungwa magerezani na ujio wake ni kuwatoa watu katika magereza ili wakae katika hali ya kufanikiwa. Na ndio maana kongamano hili ni kwa ajili ya kukutoa katika gereza la kifamilia ili mwaka huu uweze kuishi mafanikio na baraka tele katika maisha yako. Na ninaamini inaenda kutokea, na ninaamini kuna kitu kitafanyika katika maisha yako. Sasa gereza la kwanza ambalo limefunga maisha ya wanadamu ni damu. Sema amina. Damu iliyo ndani ya maisha ya mwanadamu ni gereza tosha. Sasa katika damu ya mwanadamu kuna mambo saba ya kiroho ya kufahamu. Haya mambo saba unapoyafahamu ndivyo utakavyojua kweli niko huru au kuna kitu tatizo katika maisha yangu. Ina maana jambo la kwanza katika damu ya mwanadamu ambayo ni gereza kubwa, ndani ya damu ya mwanadamu mna mambo saba ya kiroho ya kufahamu. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza katika damu ya kifamilia la kujua, katika damu ya mwanadamu ndimo mlimo uzima wake. Haleluya. Uzima wa mwanadamu unabebwa na damu yake. Haleluya. Na ndio maana ukiwa unaanza kupungukiwa damu, madaktari watapambana, wataongeza damu, kwa sababu wanajua wakikuachia tu damu yako ikitoka yote utakuwa umefanya nini? Utakuwa umekufa. Ina maana uzima wako umebebwa na damu yako. Maisha yako inabebwa na damu yako. Na damu yako ndo makao ya nafsi yako. Sema amina. Ina maana nafsi ya kila mwanadamu iko ndani ya damu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na nafsi ndo uhai ulio ndani ya maisha yetu. Ukikupa mfano hivi nilivyo hapa, wakipasua hapa, wakikata hapa, alafu wakaniacha hivyo hivyo nilivyo, damu inavyozidi kutiririka ndivyo uzima unavyozidi kutoka. Ili nisife, itabidi wafunge mahali hapa au watafute dawa itakaosaidia kusimamisha ule mtiririko wa damu. Maana damu ikiendelea kutiririka hata nafsi yangu itaondoka. Na ndio maana kitu cha kwanza, maisha ulionayo, kama unatembea, kama unaishi, ukienda kazini, hata vinavyohubiri, kinachoniwezesha kufanya haya yote ni damu iliyo ndani ya maisha yangu. Sasa hiyo damu ikiondoka sina uzima tena. Na ndio maana nilisema vita vya damu ni vikubwa kuliko vita vyote katika maisha yako. Maana bila damu siwezi kuishi, bila damu nitakuwa ni kitu kingine. Damu ndo inabeba uzima wa mwanadamu. Na katika uzima tutajifunza uzima wa aina mbili. Uzima katika mwili uko katika damu yako. Twende katika kitabu cha Walawi 17 mstari wake wa 14.
Walawi 17:14 anasema, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake.
Hiyo damu yake ni moja na nini?
Na uhai wake.
Na uhai wake.
Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote.
Msile damu ya mnyama wa aina yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana uhai wa mwanadamu, uzima wako ni kitu kimoja na damu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana ukienda katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, maana baada ya gharika ndo Mungu aliruhusu sasa watu waanze kula nyama. Kabla gharika haijatokea watu walikuwa hawalagi nyama, walikuwa wanakula matunda na vitu vingine. Lakini sasa Mungu baada ya gharika aliwaruhusu wale nyama. Na katika kuwaruhusu wale nyama akasema nini katika hiyo Mwanzo 9:4? Anasema hivi, mnyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Asema mnyama pamoja na uhai. Kisha anasema hivi, yani damu yake msile. Maana mle nyama lakini msile damu, kwa sababu damu ni uhai wa mwanadamu. Ina maana uhai wa mwanadamu uko katika damu yake. Na ni damu gani uliona na maisha yako? Na hatua ya pili, uzima wa pili ni ile inaitwa destiny yako. Hatima ya maisha yako inabebwa na damu yako. Sema amina.
Ina maana destiny yako iko ndani ya damu yako. Kile utakachokuwa kesho kiko ndani ya damu yako. Ukuu wako uko ndani ya damu yako. Ina maana damu yako ikiondolewa, hata hatima ya maisha yako inafanya nini? Inaondolewa. Ina maana kile utakachokuwa kesho kimebebwa na damu yako. Ina maana hatima ya maisha yako iko katika damu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana your destiny is in your blood. Ina maana ndani ya damu yako ndimo mlimo destiny yako. Ina maana kile ambacho Mungu amekiandaa, kile ambacho utakuwa kesho kimebebwa na damu yako. Sasa tutajifunza huko mbele, utaelewa nasema nini. Ina maana jambo la kwanza katika damu ya mwanadamu, kuna uzima ndani ya damu yake. Hata ukianza kusoma ile mambo ya Walawi, ukianzia kusoma mstari wa 10, ili tupite kwa jambo la pili, maana tuna vitu vingi vya kusema katika somo hili. Hatuwezi kukaa kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu sana, maana ni kongamano la maombi. Lakini kabla hatujafika huko, acha tusome tena mstari wake wa 10, kijakazi wa Bwana atatusomea. Hiyo hiyo 17 ya mambo ya Walawi, mstari wake wa 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Haleluya. Kwa kuwa uhai wa mtu, ina maana uhai wa mnyama, wa binadamu, wa wadudu uko katika damu yao. Hata destiny yako inabebwa na damu yako. Jambo la pili, anwani ya mwanadamu iko katika damu yake. Haleluya. Identity yako. Haleluya. Nikupe mfano kidogo. Haleluya. Sikiliza, pakiwa na matatizo kati ya baba na mama, mama akisema ya kwamba huyu mtoto ni wako, baba anasema sio wa kwangu, sema amina. Daktari angalie uso wako unafanana baba yako. Maana unaweza kumfanana mtu lakini wewe sio mtoto wake. Haleluya. Niko naelewana? Haleluya. Daktari hawezi kusema hapana, mbona mnafanana? Daktari hayuko huko. Nini ndio mnaweza kusema kwamba mbona anafanana ni mwanao? Daktari atasema mimi siangalii uso wao kufanana wala pua zao kufanana. Mimi nachokiomba nipeni tu damu ya huyu mtoto na baba yake, nitajua kama ni wake au sio wa kwake. Ina maana anwani ya mwanadamu, information yote, taarifa yote ya mwanadamu iko katika damu yake. Maana kupitia damu yako naweza kujua afya yako, naweza kujua nguvu yako, naweza kujua wewe ni nani. Ina maana information yote, taarifa zote za maisha mwanadamu ziko katika damu yake. Ukitaka kujua afya ya mtu, chukua damu yake. Ukitaka kumjua ni mtoto wa nani, chukua damu yake. Ukitaka kujua nguvu zake, chukua damu yake. Ukitaka kujua chochote, chukua damu ya mwanadamu. Na ndio maana hata watu wa giza wana fight kuipata damu yako, kwa sababu wanajua ukipata damu yako tayari wamekupata. Ina maana jambo la pili, usicheze na damu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Damu yako ndio inabeba maisha yako. Mama mmoja alikuwa anauza vizuri, alikuwa na duka lake, anauza vizuri, anafanikiwa. Ghafla akadrop, akaa anaishi maisha kufagiliana, kufanya. Alikuwa na pesa. Hata mimi alikuwa ananitunza vizuri. Kila akija tu, mchungaji uko wapi? Vocha hii. Sasa maisha yake imeporomokaje? Nimemwombea wapi? Sasa wakati tunaanza maombi, akalipuka mapepo. Wakati amelipuka mapepo, pepo zilizosema alijikwaa alipokuwa anatoka mjini. Alipojikwaa, damu yake ilipotoka kwenye jiwe, tulichukua damu yake ndio tukamuingilia kuharibu biashara yake. Ni ushuhuda wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya lile pepo kutoka, tukaanza kumuuliza, kuna siku nilijikwaa lakini niliomba. Unajua Wakristo wanafanya mizaha sana. Katika jina la Yesu natakasa, osha. Sema vitu vya kimungu, tangaza vitu vya maisha yako. Sema yeyote atakayegusa hii damu hawezi kufanikiwa kamwe. Hii ni damu ya moto. Unajua Wakristo huwa wanasarau vitu vidogo. Unajua, sikiliza, kuna siku moja nimesafiri katika nje ya nchi. Tumeshuka kwenye ndege. Wakati tunashuka, palikuwa na muhindi mmoja alikuwa anakunywa maji. Aliposhuka akagundua kwamba maji alikuwa anakunywa aliacha nusu. Alikuwa ametoka airport, alirudi kuitafuta maji. Wakamwambia tumetupa, sasa mnipelekeni mlipotupa uchafu. Wakampeleka paka alipotupa uchafu. Yani mtu mzima na heshima zake anaanza alipopata, okay, akachukua akasema hivi, nilikunywa kidogo sikumaliza. Ina maana information ya maisha yangu ilibaki kwenye chupa hii. Yaani ukinywa unajifanya mstaarabu. Unaondoka zako kwani kama wewe ni mwenye hela umalizaki maji. Fanya angalisho sana. Ina maana Wachawi wakipata damu yako wanapata taarifa ya maisha yako. Ndio maana kuna watu wanaamka usiku walishachanjwa machale kwenye mwili na wanaangalia sasa ni mjinga gani huyu? Tayari wao unafikiri ni machale tu, walikuja kutafuta information juu ya maisha yako. Walikuja kuchukua damu yako na kuifanyia chochote kile. Na ndio maana unapoamka usichukulie kila kitu poa. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kufungua macho. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kukesha juu ya maisha yako. Kesha juu ya maisha yako. Hapana kuishi kiishi tu. Unaweza kudharau kitu na pale ndipo maisha yako itaharibikiwa. Unatafuta wachawi, unatafuta mapepo, lakini kuna sehemu damu yako ilibaki mahali pale. Jambo la tatu, jina la Bwana libarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Unajua kwenye damu ndo kuna ile inaitwa DNA. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo DNA ni acid ambao inasimamia uzalishaji. Haleluya. Ni acid ambayo inafuatilia uzalishaji wa ukoo. Ina maana kuna mtiririko katika damu kwa ajili ya ukoo mzima. Haleluya. Ile damu iliyo ndani ya maisha yako sio ya kwako. Is not your blood. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Mwambie aliye pembeni yako, damu iliyo ndani yako sio ya kwako. Ni damu ya baba yako. Hapo nifuate vizuri, sema amina. Haleluya. Acha nikufanyie mfano. Nikupatie mfano tu. Ina maana kuzaliwa kwako ni baba yako mzazi alibeba damu yake akaiweka ndani ya mama yako. Na ndio maana ukiangalia mimba ikitungwa ndani ya tumbo ya mama, wakati inatoka huwa hatuoni mifupa. Mimba ikiwa changa ikiharibika, ukienda hospitalini wanasema kama mfupa ni damu tu. Sema amina. Ina maana wewe, Biblia inasema wewe ni damu. Sema amina. Ina maana mimi ni damu ya baba yangu. Sema amina. Sio damu yangu. Jina Bwana libarikiwe. Sema naye, mwambie Bwana, mimi ni container tu. Hii damu ni ya wazazi wangu. Walichokifanya wao mimi sikijui. Leo mimi nalipishwa maovu yao. Naomba usamehe maovu yao. Naomba usamehe dhambi zao. Na unisamehe na mimi pia. Sema na Bwana. Oh Baba, sema naye. Mwambie Bwana, ninaishi maisha ambayo sio ya kwangu. Naomba toba. Kwa damu ya Yesu natoka kwenye magonjwa ya kifamilia.
Kwa damu ya Yesu natoka kwenye magonjwa ya familia.
Shakas. Ili ombi ambayo nataka kutangaza hapa, uliseme na wewe. Inawezekana wewe sio tasa wa watoto, lakini maisha yako ni tasa izae kitu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo
Kwa damu ya Yesu Kristo
natoka kwenye utasa wa ukoo wetu
kwenye utasa wa
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Toka. Tena mara tano, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Minyororo
Wa baba, upande wa mama, leo natoka, nachomoka leo.
Upande wa mama, sema leo natoka, nachomoka. Sema leo, piga makofi yako, anza jichomoa kwenye magereza ya kifamilia.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.